Yes, watazamaji wa Foxe TV, leo tupo na mdada wetu hapa, mdada mrembo kutoka Dar es Salaam Tanzania, ambaye ni Maina Pasito kutokea Mbeya mpaka hapa Dar es Salaam. Amefanya vitu vingi sana eh? Ametrend sana hivi siku mbili tatu, mwezi huu wote ka trend trend, tukasema lazima tuwe na vibe, tufurahi, tu enjoy. What's happen? Tutawajuza hapa kitu gani ambacho kinajiri. Mimi na Maina Pasito, a lady na Maina Pasito katika Foxe TV. Mambo vipi?
Poa naambii.
Safi mzima.
Poa.
Za toka masiku.
Fresh kama unavyoona.
Naona unazidi kunawili tu mrembo.
Yeah, na uzuri unachangia. We mtu natumia kwa siku milioni 1 mchezo. Ndo matumizi yangu.
Milioni 1 usahau.
Yaani hamna kuuza mara mbili mbili shapita.
Okay. Tuje hapa eh. Ulifanya gumzo sana katika wiki iliyopita. Okay. Sawa, umepata impact gani, yani faida gani kutoka tangia umeanza kutrend yani mitandaoni Maina Pasito?
Nimepata umaarufu wa kuwa mwanamke wa kwanza mwenye ziwa kubwa Tanzania nzima na miji ya jirani. Huo ndo umaarufu ambao najivunia na namshukuru Mungu.
Lakini watu wanakuponda sana na wanasema bwana wewe unaibisha sana wanawake wenzio, na baadhi ya nchi tofauti tofauti wana comment bwana kwamba wanawake wa Tanzania bwana, mbona mnajiaibisha sana.
Yaani kwanza kitu ambacho watu hakijui, sifuatilii comments, sizisomi. Alafu wajiangalia hao wanawake, napita na mabwana zao, maana siku hizi habari ya mjini mabwana wa watu.
Wewe ni bwana yupi ambao unapenda? Ni bwana wa mtu au ni bwana ambaye unapenda kumtengeneza wewe mpaka kumjenga kuwa mwanaume ambaye wa familia na kukuoa na kukuweka ndani?
Mimi napenda mwanaume wa mtu. Kwanza mwanaume wa mtu ni mwanaume ambaye ni mtamu. Yaani mwanaume wa mtu ni mwanaume ambaye yani kidogo ningeomba hata serikali ingejengea sanamu ya mwanaume, yani ya mwanaume wa mtu. Mwanaume wa mtu ana mazagazaga, ana kachumbari, ana baga. Yaani wewe mwanaume wa mtu wewe, hizo baga usiuze zinatoka wapi? Ni hatari.
Aina ya bwana anafurahisha sana, vitu ambavyo anavyoongea ni vitu ambavyo kwa mwanamke mwingine kiuhalisia unaweza ni vigumu sana kutamka mbele ya hadhara, lakini hii confidence yako unaitolea wapi mwanamke wewe?
Ndo nilivyo, unajiita piskali hauna confidence. Piskali lazima uwe na confidence. Yaani sawa sawa ujiite piskali alafu uwe unagombania na kitanda na ala kone kona na mdogo wako nyumbani. Piskali kwanza hana maisha hayo. Ndo hivyo.
Ana maisha aina gani?
Piskali ni mwanamke ambaye yani anadanga na vibabu. Unajiita piskali, unatoka na watoto wameendesha bodaboda. We piskali, we ni hatari.
Kwa hiyo mwanamke ambaye ana date na bodaboda ni mwanamke wa design gani wewe kwako unamuona? Na wewe una date na wanaume wa design gani?
Mwanamke ambaye date na bodaboda ni mwanamke ambaye anapenda sana kwenda shughulini, vigodoro kibao. Ila sisi kama sisi mapisi tunadate na vibabu. Ndo maslay queen, yani kibongobongo ndo mapiskali.
Una date na mababu.
Yeah, babu kikongwe anashika mkongojo fresh, tunapeleka mbele.
Wewe unachozingatia ni kwamba ni pesa au ni mapenzi ya dhati?
Vyote. Babu kizee ana mapenzi ya kweli kuliko wajinga wajinga wa mitaani.
Na pesa zipo.
Of course, unaulizaje? Wewe mwenyewe si unaona? Mtoto unamiliki clown. Wewe. Ndio hivyo.
Okay, Maina Pasito. Sawa. Unaishi pia niyo na huyo mbabu. Ni mbabu kwa mpaka sasa hivi unaishi naye, una date naye au ni watu ambao ni wa kupita?
So mbabu wa babu. Kwa hiyo ukinipa mmoja unanipunguzia accident katika ubongo wangu. Wababu kama wote. Leo anaingia huyu, kesho anatoka huyu. Yeah.
Okay, Maina, labda tuzungumze kitu kimoja. Yaani kitu gani ambacho labda kwenye ukuaji wako mpaka sasa hivi umefikia hapa? Kitu gani ambacho ulikiona hiki kilikuwa ni kigumu sana kwenye mapito yangu katika maisha yangu?
Kujifunza kupika. Yaani nilihisi kama naingia jehanamu. Yaani mpaka leo hivi ninavyoongea mimi sijui kupika, sijui kuosha vyombo, sijui kufua, sijui chochote unaponiona hapa. Yaani mimi kazi yangu nije niletewe nile. Ndio hivyo.
Queen pure kabisa.
Yeah, Slay Queen pure Tanzania sweetheart kwa sasa ni Maina Pasito, ni mmoja tu. Kuhusu habari za kina Wema za kina Mobetto zishapita. Sasa hivi zungumzia kuhusu Maina.
Ndio kitu ambacho kikubwa ambacho umekiogopa, yani mpaka sasa hivi kimekuwa challenge kubwa sana kwa upande wako.
Yeah, ndio hivyo. So yani juzi tu nimeungua, yani baadaye na mikono inapika na kuja kuungua akili. Wewe mambo hayo Inafaa wakina Amber Lulu, wakina Gigi waingie jikoni wapike. Mimi kuhusu mimi siwezi. Na sasa nikajifunza na sitarajii. Yaani mimi nipikiwe niletewe nile. Hata nikiwa na danga libabu nishike mkongojo tena jikoni hivyo hivyo kunipikia na nitaniandalia chakula na nitakula. Ndio hivyo.
Utadumu kweli kwenye ndoa kwa mwaka huu?
Mara ngapi? Sio kwenye ndoa. Kama utadumu na hivyo vibabu na vinanililia vimepangana DM hatari. Yaani haina haja ya kuuza mara mbili mbili.
Hivi Maina, labda ushajifikiria labda najua kwenye vitu ambavyo unavifanya umetrend sana, sawa? Vitu unavyofanya na kuna watu tofauti tofauti ambavyo wanaona. Kuna wachungaji, kuna wa mashehe. Hawajawahi kukushauri bwana, labda njoo msikitini, hebu njoo kanisani?
Wanishauri wanakuja DM. Yaani cha ajabu wanakuja DM kutaka namba zangu. Baada ya kunihubiria injili wananihubiria habari za kusema tunani lini, tunani hoteli gani. Ya kweli na ushahidi ninao.
Hawataki kukubadilisha, labda uachane na haya mambo, mrudie Mwenyezi Mungu.
Hata sielewi ni wachungaji wa aina gani. Wachungaji wanachunga kondoo au wanachunga kondoo wa Instagram. Mtu anani DM alafu anajiita eti sijui nabii nani. Sawa fresh, mimi napita nao tu, I don't care wala nini.
Aya, sasa kwa wewe upande wako hujafikiria labda bwana, hii imekuwa too much sasa hivi, labda nimevuna pesa nyingi, hebu ngoja na mimi sasa hivi nirudishe mafao kwa Mwenyezi Mungu.
Mafao gani? Yaani mimi hapa moyoni mwangu kwenyewe na Mungu wangu. Kwa masuala ya kupangiana sinaenda kanisani, nyie hayawahusu na mwache kunifuatilia. Mimi kanisani hata usiku wa saa 9 naenda. Narudi asubuhi niko hoi bintabani.
Okay, ulituambia unafanya surgery ya kuongeza tena maziwa yako.
Yeah, nafikiri next week natarajia kuenda, nishafanya kila kitu, expoiling, shaandaa kila kitu, yani everything gonna be light.
Next week au ni next month ndo naenda kufanya surgery?
Next week naenda kufanya surgery ya milioni 45 and everything have been confirmed before. So people gonna look me nicer than I am here. Yeah.
Okay, watu labda watajiuliza labda elimu yako labda Maina Pasito. Maana una Kiingereza fulani hivi kitamu sana.
Mimi elimu yangu ya degree, master, PhD, form 4.
Kote umepitia.
Yeah, kote mpaka darasa la 7 nimepitia. Yeah.
Okay, labda sasa Maina, turudi hapa sasa labda katika kitu ambacho kina wengi wanapenda kujiuliza sana. Passion inamaanisha nini?
Passion ni mwanamke ambaye yuko very handle. Ni mwanamke ambaye sichagui huyu bwana wa mtu, huyu bwana wa nani, yani mimi napita naye. Kwa Passion maana yake hiyo ni mwanamke hatari, wakiniona waniogope.
Huyu ndo Maina Pasito bwana. Okay.
Ndo Tanzania sweetheart. Na sitaki kuongea mara mbili mbili maana hiyo isha be verified.
Okay, Maina, tuliona kuna kitu fulani vilikuwa kimekuwa gumzo kidogo na niliona na tulifanya pia. Ulimfuata hadi Baba Levo. Kwako ulijisikiaje labda kumfuata Baba Levo, ni kumvamia kama vile?
Nilijisikia poa kwa sababu mtu ambaye namfeel nampenda as my boyfriend, so nilijisikia fresh tu. Yeah.
Watu wanasema bwana, mbona kama Baba Levo alikukataa hivi?
Ananikataaje? Alinikataa kwenye kamera, lakini back the ground of the camera ni mtu wangu. Tuongee mara ngapi jamani, mnazingua.
Okay, wewe Baba Levo ulimpendea nini labda? Maana pale watu wakasema bwana unatia aibu. Wewe utasemaje Baba Levo unampendea pua?
Yeah, nampendea pua. Kila mtu anampendea mtu kitu chake. Mwanaume hapa ukimuuliza unampendea nini, Hamisa atakwambia nampendea tako. Kwa mimi unampendea nini? Bali unampendea pua yake, yani ishapita.
Okay, Maina. Sawa eh? Ina maana ni mtu ambaye unawasiliana naye muda mrefu sana.
Yeah, yani namba yake pia ninayo na consumption zake hapa kibao. Kwa watu msipende kubang bang sana, mnakela.
Okay, Maina, kitu gani labda haukipendi sasa kwenye mambo ya WhatsApp status nini? Unajua sasa hivi imekuwa ni viral sana eh? Unakuta kidogo status mtu kaweka nini, kaweka kitu fulani kama ujumbe fulani ambao unakugusa kinamna moja au nyingine, au na wewe umeweka ujumbe fulani hivi mtu anaona kama unamgusa kinamna fulani.
Haviniumi. Yaani hata sasa mtu anipost andike ili takataka dudu taila chizi. Yaani mimi naona kama ananiongezea Akili, yani napata zaidi ya akili katika maisha yangu. Maana hapa ninavyokuambia jamani, mimi ni taila mmoja hivi ambaye sielewi kulia wala kushoto. Yeah.
Taila ambaye haelewi kulia wala kushoto.
Ndio hivyo, yani hiyo ishapita.
Lakini mjini unaishi fresh.
Yeah, naishi fresh kama unavyoona. Yani matumizi yangu kama unavyoyaona yani, sio chini ya milioni 1 kwa siku.
Okay, labda kwa upande wako kuna watu ambao wanawekeza pesa ndefu sana kwenye vitu mbalimbali, yani wafanyabiashara wengi sana. Kwa upande wako labda wewe unatamani uwekeze kitu gani na pesa kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi natamani niwekeze au nitengeneze wanawake wote Tanzania tu tuna maziwa makubwa kama mimi. Nadhani uwekezaji wangu sio chini ya trilioni 100. So nafikiri mwezi ujao nitakuwa nisha confirm kila kitu.
Uwekezaji wa kuongeza
Wanawake wote tuwe na maziwa dunia nzima tufanane. Hakuna kumcheka mwenzie tu, huyu anaziwa kama gobole, huyu anaziwa kama sijui lungu la mlizi, huyu sijui anaziwa sijui kama simkitochi, wote tuwe sawa. Yaani kama hapa lungu la mlizi basi awe mlizi wa Fred Vunja Bei. Mambo yasiwe mengi.
Trilioni ngapi moja?
Trilioni 1.
Unafikiri huo mradi watu wataupenda na watajitokeza watu wengi labda kufanya kuwa muonekano kama wa kwako?
Sana, na wateja wangu wengi watakuwa wazungu. Yeah. Wabongo wa shamba mpaka waanze kuwaelimisha itachukua muda mrefu sana.
Ni mradi ambao ni mkubwa sana.
Sana, yani huo, nataka niongee pia na Diamond anisaidie kidogo kunichangia kidogo ili mambo yawe verified sana.
Kumbe kuna unahitaji ma sponsor zaidi.
Yeah, ukizungumza Diamond ni mtu ambaye niko naye karibu sana kimawasiliano, ni mshikaji pia, yani ni rafiki yangu. Bro, mbali na mziki ni mtu ambaye ni bro, tunasapotiana, tuna appreciateana hivyo.
Okay, Maina umesema ni Diamond ni mtu ambaye ni wa karibu sana, lakini watu wanambeza sana, wanasema Diamond ni mtu fulani ambaye ananata sana. Yupo karibu na wasanii wenzake. Kwa upande wako kina happen kitu gani au kwa sababu ni mwanamke?
Hao watu wanaozungumzia eti Diamond anata hawana akili. Yaani hapo waweke vice versa. Huyo Alikiba ndo ameweke kushoto, Diamond ameweke kulia. Alikiba ananata, Diamond hawezi akanata. Mwana mtu ana hela, ana kila kitu katika dunia Mungu amempa. Anata na kitu gani? Yeah, hawezi akanata Diamond. Diamond ni mtu ambaye anasaidia watu, anatoa misaada, ni mtu ambaye yuko very nominated kwa kila show. So msifanishe Diamond na watu wa ajabu ajabu. Alikiba ndo mwekeni katika makundi yao, lakini when speaking about Diamond mnakuwa mnamkosea sana. Yeah.
Safi.
Yeah, verified. What?
Harmonize anakuja moto sana sasa.
Anakuja moto kwa wapi? Kwa kitu gani? For what purpose? For high school emergency immediate. Jamani, hebu talking about Diamond Platnumz, what is he doing for the intelligence of pregnant? Why people doesn't mean it make sense?
Ha?
Yeah.
Watu wamekupata Kiingereza cha kimataifa.
Washanielewa. Diamond is very biggest pregnant in the world.
Okay. Unaongea Kiingereza ambacho watu watajiuliza, Unamaanisha kitu fulani afu kina point fulani zinatoka namna moja au nyingine. Kama kitu fulani hivi unachoongea kinamaanisha, lakini unakuwa unajivuruga mwenyewe. Tuzungumzie Shilole. Shilole naye amekuwa na trending sana kutokana na Kiingereza ambacho nakiongea. Alafu Shilole huyo sasa hivi juzi tu ametrend kwa kutokuwa sawa na msanii King wa Music Alikiba.
Unavyomzungumzia Shilole, mzungumzie ni mtu ambaye ni superstar ambaye amevuka mipaka mingi, kakanyaga moto mwingi mpaka kaja sasa kukanyaga mafuta, maji. Mpeni sifa zake bana. Okay, wewe Alikiba ushazeeka, unakuja from nowhere kwa Shishi Gang kwanza kuleta uganga wako, unatafuta kiki, umemsema Shishi, umetoa nyimbo. Mwaka huu hatubishani na wazee, wazee tuwekeni pembeni. Yaani saa hizi ni mwaka wa kumkompea Shilole na Vanessa, kumkompea Shilole na Nandy, yani na Zuchu, watu wa kushindanisha nao, so kuwekea wazee wakina Alikiba mnachafua, yani sasa mnaweka maharage na mahindi.
Hivi tukisema labda ma legend Shilole na Alikiba, yupi legend?
Well, legend Shilole, yani ndo king of Tanzanian and sweetheart of Welsh food in the world. Yeah.
Wewe unahisi ni kitu ambacho alifanya Alikiba ni sawa kukataa kwamba labda Shilole hajamwalika kwenye party yake?
Yani amekosea afu ni mshamba na shughuli yake vile vile haikuenda. Alhamdulillah, bismillah, Mungu mkubwa. Yani yeye alienda kuharibu, alafu sasa ameharibu zaidi. Timshishi piga kelele yake.
Wewe ni timu Shishi?
Yaani hamna kuuliza, hamna kuuliza yani. Yaani hiyo iko verified.
Nyimbo gani ya Shilole ambayo unaikubali sana?
Nyimbo aliyotoa sasa hivi nyimbo nzuri sana. Anasema sijui nyimbo gani lakini nyimbo kali, yani kajisifia upaja wake ule na yani kama kanisifia mimi.
Inaitwaje?
Yani wewe timshisha tunaga shombovu wetu.
Paja.
Anazungumzia upaja, amezungumzia shepu. Yani anachokizungumzia na mimi ndo nilicho nacho. Yeah.
Pasito kama Pasito. Lakini mradi wako nahisi watu wataupenda sana.
Kwa nini usiupende jamani? Afu bure tu. Yani bure, yani nafanya naekeza trilioni 1 sio kwa sababu watu watalipia, no. Mnaenda kuchukua material ili ya kuwatengenezea watu makifua. So bure tu.
Unamwambia nini Baraka Da Prince?
Sina cha kumwambia, afu usiongee watu ambao hawapo katika akili yangu, katika mindset. Yaani hapa mzungumzie Diamond. Yani hao ndio level zangu. Yeah.
Okay, tuzungumzie sasa kwenye album ya Harmonize ambayo inakuja sasa hivi. Ni moto sana. Tunaona kuna nyimbo fulani ameimba Kiingereza mwanzo mwisho.
Kiingereza gani? Cha attitude, ma attitude, you go to the forever. Jamani. Hivi nyinyi watu wa namna hii mnatokaga wapi? Yeah? Mbona kuna media mnatuza vitu ambavyo sio vya yani sijui mnatumwa na huyu Harmonize. Useni kuhusu Diamond, what Diamond gonna do for the Magnificite? Yeah, jamani, sije kaongea.
Okay, Maina, kuna kitu kimoja hivi ulinidokeza kabla ya kufanya interview na katika story mbili tatu uliniambia una kipaji pia cha kuimba licha ya kufanya video vixen, kuimba. Na hebu mimi nataka nijue umeanzaje mpaka ukataka kuimba?
Si nimeanza naimba au nikuimbie?
Imba tuone. Unaona ma video vixen wengi sana wanafanya katika video vixen, wana act video katika nyimbo za wasanii alafu baada ya siku wanatoa nyimbo zao.
Usifanyishe na ma video vixen wengine. Yaani unavyozungumzia mimi niongelee mimi kama mimi. Mimi niko very branded. Okay? Kwa hiyo kuhusu mimi.
Okay, nyimbo ambayo unaimbaga, hebu tutolee basi mfano nyimbo hata moja, design ya unaimba.
Kwenye life watu wengi wana fake. Ile wenye ma Alex ya paleti. Life sio bana, shatosha
Kumbe Maina ni mtu ambaye ni romantic sana, eh?
sana. Yaani wewe jamani, yani sana. Hamna, ndo maana nikaitwa Tanzania Sweetheart.
Lakini unajibu kitu ambacho mtu anahisi kama akili haziko sawa hivi, lakini kwenye kuimba naona kuna style moja hivi kama ni romantic sana.
Kuhusu akili yangu ni isha overdose kitambo na ili liko opened. Alafu kuhusu kuimba mimi ni msanii mzuri sana, kwa msitaki kunikompare na watu wa ovyo.
Hiyo ni nyimbo ya mtu, nyimbo ambayo labda kidogo umeshaandika mistari.
Sitaki kuvujisha material.
Nyimbo bado mpaka utoke sasa hivi bado.
Yeah, bado. Nishatoka, nitoke mara ngapi? Bado tu mikakati, sitaki kuzungumzia, manager akaniambia nisizungumzie mambo haya ya zamani.
Hivi upo kwenye management?
Sina management na washauri. Yeah.
Watu ambao ni washauri, eh?
Yeah, ila management sina.
Kitokea labda management, labda kwa vigezo gani ambavyo wewe unahitaji management iwe?
Haya tu amejitosheleza, tufanya kazi bila ubabaifu. Ishaisha hiyo.
Ushaipata uambassador wowote ambao tangia umeanza kuwa trending?
Yaani sijaipata. Nishapata matangazo lakini bado sijaanza kufanya matangazo kwenye akaunti yangu.
Au wewe hutaki hivyo vitu, wewe ni unafanya kwa ajili ya fun?
Mna sio sitaki, kwani ni sitaki? Nitakula wapi wewe? Nitafanya lakini bado kwanza, bado kidogo.
Okay, labda mwambie sasa bwana wako sasa hivi au mpenzi wako ambaye labda anatazama hii interview na Watanzania ambao wanatazama, waambie kitu gani ambacho unakipenda, kitu gani ambacho ukipendi, kitu gani ambacho unawashauri, kitu gani ambacho wafanye, kitu gani ambacho wasifanye. Unaweza kumwambia sasa hivi ndio nafasi yako sasa hivi Maina Pasito.
Sina cha kuwashauri. Waende tu kwenye akaunti yangu wakanifollow Maina Pasito Instagram. Alafu pia kuhusu mambo mengine watayajua kwenye peji yangu hivyo. Na wanaonitukana ndio kunitukana sana. Yaani wakinitukana ndo wananipa akili ya kuendelea kusonga mbele. Yaani ndo ujinga unazidi, acha ujinga uendelee.
So ubadilike.
Unabadilikaje? Yaani hapa ndo tunataka niongeze material zaidi ya hapa. Yaani bado tu kutembea uchi.
Ha? Ushaweza labda kutembea uchi?
Bule. Yeah, Kariakoo.
Yaani utembee bure kabisa bila hela yani.
Bule na bule kabisa.
Na unaweza kutembea uchi bila hela yani.
Bule yani nainama.
Nainuka nakimbia bure, yani we Tanzania nzima natembea.
Bwana, watu wanasemaga tu bwana, mimi nikiweka milioni 5 hapa, milioni 10, tembea uchi Kariakoo. Watu ndio wanasema hivyo na wengine wanasema mimi siwezi bwana. Lakini kwa upande wako wewe ni bure kabisa na unafanya hicho kitu.
Eh, mbona elfu milioni hela nyingi sana. Bure.
Kwa nini labda itachukua hiyo hatua labda ya kusema labda utembee pale uchi? Yaani inaleta impact gani kwa upande wako?
Ukiwa video vixen lazima una confidence. Yeah, huwezi ukajiita Cardi B hauna confidence. Yeah.
Cardi B unajifananisha na Cardi B, Maina Pasito.
Sina mtu wa kufananisha naye Bongo hii. At least Gigi.
Imani.
Yeah, my role model in the world.
Bwana wewe ndo Maina Pasito bwana. Anakuambia anaweza akatembea uchi Kariakoo pale nini? Watu wengi sana tunajua pale, lakini yeye anakuambia anaweza. Ni watu wachache sana ambao wanafanya vitu kama hivyo au vipi? Hii ni Foxe TV. Cha msingi kama hujasubscribe basi subscribe hapo ili upate video zaidi na interview nyingi sana na matukio mengi yapo hapa katika video ambazo tunazirusha hapa Foxe TV. Mimi ni Aled wa Foxe TV. Thanks, one love.